Game ya Paris na City, ondoka na chuma mbili.
Bayern Munich dhidi ya VfB Stuttgart.
Kwa mtu ambaye akija sasa hivi akaniambia anachukua riski ya kuweka goli tatu kwenye hiyo mechi sishangai. Kwa sababu Bayern pamoja na uzuri wake, lakini kule ndani huwa wanamtoboa sana wale jamaa.
Kuna mechi ya AC Milan dhidi ya Venezia.
Wacheza kamari wote hao. Venezia pia ni moja kati ya mji ambao watu wanacheza sana kamari.
Yes.
Nampa AC Milan double chance.
Lille dhidi ya PSG.
Yo, bonge moja la game.
Bonge moja la game.
Bonge moja la game.
Sasa rasmi tunaingia sisi kwenye biashara, tumeingia ofisini sasa hapa.
Ofisini.
Balaa linaanza Ijumaa. Ijumaa kuna mechi ya Crystal Palace, atakuwa nyumbani, mgeni wake ni Manchester City. Hii mechi imekaaje?
Yo, bonge moja la game. Paris amefungwa mechi ya kwanza.
Yeah.
Sio? City ushindi wake uliuona pia usiku.
Jioni hiyo.
So ni mechi ambayo kiuhalisia naamini kila mtu anakuja kujiuliza kwa namna ambavyo walicheza mechi ya kwanza. Ni game ambayo chuma mbili zipo.
Chuma mbili zina uhakika.
Chuma mbili zipo. Zipo, yani zipo kwenye hii game. So kwa mkamaria game ya Paris na City, ondoka na chuma mbili.
Tunaenda Ligue Championnat, Ligue 1 Ufaransa. Kuna mechi ya Lille dhidi ya PSG.
Yo, bonge moja la game.
Bonge moja la game.
Bonge moja la game.
Hapa watu wanaishije?
Unajua Ligi 1 nayo ni wanasemaga ni one team league.
Yeah.
Lakini watu wengi ambao tumekuwa tukiangalia mechi za Ligi 1 hivi karibuni, PSG sio kwamba hakutani na ushindani.
Kutana nao sana tu.
Na moja kati ya vijana wabishi Ligi 1 ni Lille. Kwa ni bonge moja la game, lakini assurance kubwa kwenye game hiyo pia ni chuma zipo.
Chuma.
Chuma zipo. PSG juzi Ferran Torres amekuja kuchukua maji jioni anawamwagia wanapoa. Na nategemea kwa namna ambavyo wamecheza mechi iliyopita ilikuwa ni alert kwao kwamba msijisahau bwana.
Watu wapo.
Yeah, lakini vile vile PSG bado ana uchovu, wamecheza mechi nyingi sana ndani ya misimu hii miwili. Ukizingatia ni moja kati ya timu ambazo zimemaliza mashindano ya Champions League mpaka mwisho ndani ya misimu miwili consecutive.
Yeah.
So bado na yeye pia na kama kaengova fulani na kiuchovu uchovu, lakini hawezi kukubali tena kwenda kupotea kwa Lille. Na Lille pia anaamini hapa hapa huyu ambapo unasema anajitafuta kupata fomu yake, na mimi pia lazima nikaze. So nategemea chuma mbili pia kwenye hiyo game.
Na umezungumza ishu ya uchovu, unajua ukiangalia sehemu kubwa ya wachezaji wa timu ya PSG wametumika pia kombe la dunia.
Yeah, sana wengi wengi wao.
Mapumziko yao yamekuwa madogo sana. Wamerudi ligi ni ya mpera mpera. Kwa hiyo kwenye ishu ya goals naamini naungana na wewe 100%.
Zipo.
Tunadondoka Bundesliga pale. Kuna mechi ya Bayern Munich dhidi ya VfB Stuttgart.
Bana, bonge moja la game. By the way, natamani sana wakamaria wasiishie tu kuibetia ile ligi. Waiangalie ile ligi na utamaduni wa tofauti sana, kuanzia kwenye majukwaa ya mashabiki mpaka uwanjani.
Sana. Mimi ni shabiki mkubwa sana. Yeah.
Mimi ni moja kati ya ligi ambazo huwa ni favorite kwangu kuziangalia.
Yeah.
Unajua Bundesliga labda pia sasa hivi kwa sababu na wao wameanza sana kuinject makocha ambao wako tactical sana. Lakini pure football ile kuflow, twende turudi.
Iko pale.
Ukitaka upate huo mpira nenda Bundesliga. Ni moja kati ya game nzuri sana VfB Stuttgart na Bayern Munich.
Na Bayern.
Na ni game ambayo iko open sana. Yaani kwa mtu ambaye akija sasa hivi akaniambia anachukua riski ya kuweka goli tatu kwenye hiyo mechi sishangai. Kwa sababu Bayern pamoja na uzuri wake, lakini kule ndani huwa wanamtoboa sana wale jamaa.
Yeah.
Na kuna mechi anarudi goli tatu yani, ila alikuwa shaka tatu anarudi. So ni game ambayo 3+ ipo.
3 plus inaonekana.
Yeah, kama unaogopa 3+ basi mpe Kane mashuti manne. Lazima ayapige.
Striker wa mpira kabisa.
Lazima ayapige. Na kuna wale wadau ambao wao wanabeti kimpira mpira sana.
Yeah.
Olise akose assist, unaweza ukaishi naye. Si unajua tena?
Yeah. Na ukiangalia hata mechi ya Super Cup ile amefanya maajabu, ameassist na amefunga.
Yeah. Amefanya kitu kikubwa na ni mchezaji ambaye ameanzia pale pale alipoishia.
Yeah.
Na mimi niliangalia pia game yao ya pre-season na kucheza na Heidenheim kama sikosei. Olise ameingia akauwasha sana. Na ni kama tayari naye pia amekuwa yani anafurahishwa na namna dunia inavyomzungumza. So akiwa juu yeye anaangalia nani yupo kwenye box, anamsetia. So hata assist kwa Olise ni the best option.
Tunadondoka Serie A. Kuna mechi ya AC Milan dhidi ya Venezia.
Wabishi hao. Wacheza kamari wote hao. Venezia pia ni moja kati ya mji ambao watu wanacheza sana kamari.
Yes.
Unajua zile pale. Milan anarudi nyumbani game ya pili.
Yupo nyumbani.
Game ya kwanza, kwanza niseme ukweli, mimi ni timu ambayo sikutegemea kama itashinda game iliyopita. Na wali surprise sana kushinda vile comfortably. Wanakuja kukutana na Venezia. Nadhani AC Milan ni favorite.
Yeah.
Kwa namna ambavyo Inter amemnyanyasa hivi misimu mingapi, msimu huu pia ana nafasi ya kujiuliza. Kwa sababu kama Napoli aliweza kukatiza katikati na akawa bingwa, wakati AC Milan bado na yeye pia anatafuta hizo nginja nginja. Naamini Ana nafasi ya kujitetea pia msimu huu, so ni favorite kwangu kwa namna ambavyo ligi, mechi ya kwanza amecheza ya ligi. Nampa AC Milan double chance.
Tunadondoka La Liga. Chama lako liko pale, Racing Santander liko uwanjani dhidi ya Elche ambaye ametoka kokota mkono.
La Liga. Wanangu hao. Noma sana, noma sana. Na tusiangalie sana Elche ameokota mkono, lakini tuangalie Elche alivyocheza ile mechi kabla hajaipoteza mkononi kwa Barcelona. Unajua Elche alienda sana mbele.
Yeah.
Na hiki ni kitu ambacho sidhani kama tunamzungumzia Barcelona, lakini kuna namna ambavyo nataka nione sasa hiyo game ya Racing Santander na Elche itakuwaje, lakini Barcelona anafikia kirahisi sana kwenye eneo lake la defense, sio?
Yeah.
Sasa nataka nione vile vile atakapocheza na Racing Santander itakuwa hivyo hivyo, lakini naamini itakuwa vile vile. Elche atafika, Racing Santander atafika, kwa sababu ni timu ambazo pia zote zina flow hivyo, anakufuata, na wewe unamfuata. Na ni mechi ambayo kama nilivyosema, Racing Santander over 1.5 au mwanangu wanasemaga kuna wale washikaji waga wanasema hiyo option ikichana uje unidai. Mechi nzima mashuti 24 plus.
Yapatikane.
Hiyo ni off, on na blocked shots. 24 plus.
Wanangu nyie mnasikia, sio mimi. Anasema ni kiungo fundi. Anapiga pasi kulia na angalia kushoto. Prolific anawapa hiyo. Mashuti 24 plus tunaishi humo.
Yapo pale.
Mechi nyingine La Liga ni mechi ya Deportivo Alaves dhidi ya Villarreal.
E bana, manyambizi. Hao wote unajua bado hawana ile Villarreal. Kuna misimu La Liga alikuwa vizuri sana na alikuwa na consistency kubwa sana ya kucheza mashindano ya Ulaya.
Yeah. Ya Ulaya.
Na msimu uliopita ni mmoja kati ya misimu ambayo haikuwa bora sana kwake. Alaves ame maintain daraja la kusema mimi nabaki kwenye ligi. So naamini ni game ambayo itakuwa nzuri, lakini kwenye kamari mimi ningecheza option zangu tatu kwenye hii mechi. Ya kwanza ni Villarreal kufunga. Eh bana, wa jamaa manyambizi wa njano lazima wafunge. Yaani kwenye mechi hizi za sasa hizi timu wanazokutana za madaraja ya kati, kwa sababu Villarreal anaweza kafungwa tatu na Barcelona, lakini yeye lazima aweke.
Yeah.
Madrid lazima ataweka. So naamini Villarreal kupata goli ni moja ya option nzuri, lakini vile vile narudi pale pale, mashuti 10 plus kwa Villarreal yapo na faulo 10 plus kwa Alaves.
Yapo.
Wanakita sana Alaves, wanafika sana.
Wanafika miguuni sana.
Unajua honestly mimi ni shabiki mkubwa sana wa ligi. Yaani EPL mimi huwa naamini ni ligi maarufu, lakini ligi bora mara zote nimekuwa nikiamini kama La Liga, japokuwa imedrop misimu miwili na imedrop kwa sababu Madrid hatukuwa kwenye ubora. Tunaoifanya La Liga iwe ligi bora ni sisi. Na ndio maana tukikutana na hawa manjuka njuka kina Arsenal kina nani kwenye Champions League, fimbo zinakuwa nyingi sana.
Piga sana
Kwa sababu sisi ndio huwa tunaifanya ile ligi iwe bora. Na nimekuwa nikiamini msimu huu tukiwa bora tu, Barcelona asogei, kwa sababu ligi ikiwa bora, Champions League sisi huwa tunakuwa vizuri na kwenye ligi tunakuwa vizuri.
La Liga.
So hiyo ni game ambayo pia naweza nikasema Alaves faulo 3, faulo 10 I mean, 10 plus kwenye hiyo game natoa kabisa.
Hiyo ni Ijumaa wanangu, tunaondoka hapo. Jumamosi Premier League saa 8:30. Anfield pale moto unalia na vijana wa msituni Nottingham Forest.
Wanangu wanaoniangalia sasa hivi wanaelewa. Game za saa 8 za EPL wanangu mnajua. Labda niwakumbushe tu, nitaomba kabisa niwakumbushe mapema. Wanangu, game za saa 8 huwa hazieleweki. Lakini ukirudi kwenye fact unasema Liverpool game ya kwanza amedondosha alama 2 na hajadondosha alama 2 kwa timu ya kinyonge.
Ya kinyonge.
Newcastle ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zina challenge sana misimu ya hivi karibuni. Sasa Liverpool yuko Anfield na mimi bado siwaamini sana majogoo. Ukikutana na sehemu ambapo kuna option ya kona 4 plus kwa Liverpool, hebu zichukue hizo. Hata kama 5 plus, yani 5 6 4 hapo katikati. Hebu chukua hizo kona kwa Liverpool. Najua watashambulia. Ila sasa zile game zao huwaga hazieleweki za saa 8:30.
Game za saa 8 kweli inakuwa miayusho. Timu nyingi kubwa zinafungwa, zina sare.
Sumu, kichomi. Kichomi. Ni kichomi sana kwenye mikeka yetu.
Kwa hiyo wale ambao wataamua kumfuata Liverpool mazima, jogoo akipotelea msituni tusilaumiane. Wewe umepewa option nyingine.
Anachinjwa mapema sana. Tena kule achinjwa analiwa tu na paka poli.
Umepewa option, weka deal na kona. Usitake jogoo aende msituni akapotea.
Yeah, sahihi.
Aende yale na arudi. Tukibaki hapo hapo Premier League, kuna mechi zingine zitachezwa pia. Kuna mechi ya Bournemouth dhidi ya Everton. Hii ni mechi itachezwa saa 11.
What a game. Bournemouth na Everton. Unajua Everton na Bournemouth ndio timu ambazo zimeshiriki Man City msimu uliopita kukosa ubingwa na kuifanya dunia isiwe na furaha kwa sababu ya kitimu kidogo tumesumbuliwa vibaya mno kuwa baada ya kuwa wamechukua ubingwa wao.
Yes, kukosa ubingwa. Paredi ilipigwe.
Of course ni timu ambazo sidhani kama zimepoteza sana watu. Unajua pale mimi Everton nina janangu linaitwa Beto.
Beto, yes, striker mbavu.
Bonge moja la mtu. Nimeshangaa juzi Moyes kaanza na bwana mdogo, lakini najua game inayofuata Beto atarejea.
Sasa ni game ambayo kiuhalisia pia ni game ya kuflow. Unajua Bournemouth sio wanyonge, Cherries wale sio wanyonge, wanaenda sana mbele, wana wachezaji wazuri ambao tayari sasa hivi ni wakomavu kwenye ile timu, wamekuwepo pale misimu miwili mitatu na wamekuwa wakisumbua.
Yeah. Yeah.
So chuma mbili game zipo.
Ipo. Na unajua kinachonipa nguvu ya kuamini itakuwa ni mechi nzuri ni kocha waliye naye Marco Rose, mmoja kati ya makocha ambao wao wanaamini direct football.
Yeah, sure. Yeah, sure. Bonge moja la kocha.
Yaani huo muda wa kupasia huku nyuma si pasi 10 za nini tuondoke.
Twende, twende, twende tusogee.
Evanilson ambaye amekuwa ni mshambuliaji kinara, yeye amekuwa anamswitch, anacheza nyuma ya mshambuliaji ambaye siye mshambuliaji halisi.
Bonge moja la mshambuliaji.
Kwa hiyo ni mechi ambayo magoli yanaonekana.
Sahihi. Na kwa Evanilson hapo kuna watu hawana bahati kwenye maisha. Unajua bahati mbaya yule jamaa hakuna siku ambayo amezungumzwa sana.
Yeah.
Lakini ni bonge moja la mshambuliaji.
Hatari yule mtu.
Bonge moja la mtu.
Kwa sababu hata goli la mechi ya juzi ya Bournemouth, yeye ndo sababu ya goli kupatikana.
Yeah. Yeah, sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Kwa hiyo watu sana sana sana.
Na Bournemouth wanacheza mpira mzuri ba. Safi kabisa.
Unajua mimi nilikuwa nategemea akiondoka by Iraola kuna namna timu ingeshake, lakini baada ya kuja Marco Rose, ukiangalia hata kwenye pre-season hapa wameshinda almost karibu magoli 21 kwenye mechi 5.
Watabadilika. No, no. Wameendelea pale pale.
Natoa tafsiri.
Unajua Ulaya sio bongo. Ulaya watu project yao huwa hawaikabidhi kwa mtu ambaye hawaamini atafiti. Yaani wale jamaa mpaka wanakaa mezani na kocha wanakuwa wanaamini ile timu ambayo yuko nayo kwenye benchi lake la ufundi atakuwa mkabidhi, atafanya vile vitu ambavyo wao wanavitaka kwenye project yao. So si surprise, sitakuwa surprise sana nani Bournemouth wakibaki pale pale walipokuwepo msimu uliopita.
Mechi nyingine inawakutanisha watu waliopanda ligi na wote, mmoja amefungwa, mmoja alishinda. Coventry City ya Lampard na Hull City ambao wametoka kumnyoa United. Au hii mechi tuiruke?
Bana, hii game kwanza Lampard amepoteza weekend iliyopita.
Yeah, 3.
So ni mechi ambayo kwanza watu wanaenda kuenjoy. Tumetoka championship. Hebu hapa leo tupate nani alikuwa mzuri zaidi championship. So ni mechi ambayo pia naamini itakuwa ya kukimbizana sana, lakini kwangu mimi kibiashara msimu huu nimesema hisia zitakaponituma huwa nitazifuata. Hii game kwanza kwenye mkeka wangu hutoiona.
Kwa hiyo tunaamua tuiache.
Ni game ambayo mimi naipiga chini na icancel.
Wanangu, hii tuache. Yaani usitake mambo yakawa mengi. Wewe kama utaona inafaa na kuna vitu
Lakini kwenye kamari kama imani yako inakutuma tunapata hela, chukua mwanangu.
tuondoke. Lakini kwa ushauri zaidi tunasema ni kinga ni bora kuliko tiba.
Ni very tricky hiyo game.
Yeah, ni mechi ambayo watu wote kama levels ziko sawa.
Madaraja yako sawa.
Yeah, kwa hiyo wanangu tusifanye mambo yakawa mengi. Mechi ya mwisho wa Premier League ya weekend hii ya hii siku ya Jumamosi ni Tottenham dhidi ya Newcastle.
Wow. Tonali anarudi
Possibility ya kucheza ipo.
eh?
Yes.
Na atakuwepo Spurs nyumbani.
Spurs yuko nyumbani.
What a game. De Zerbi ana kitu cha kutujibu kwenye hii game. Newcastle mechi ya kwanza ame score goli 2 dhidi ya Liverpool.
Yeah, Liverpool.
So you expect Spurs pia amepoteza, sio?
Yeah.
Kwa hiyo tunategemea ni mechi ambayo pia hawa jamaa wana daraja moja ambalo kiuhalisia wamekuwa na washindani wazuri sana. Na sidhani kama ni mechi ambayo inakuwaga kavu kavu. Huwa lazima vyuma vitoke.
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
Haiwezekani. Yaani hii ni game ambayo mimi nawaambiaga wale wanangu wanaokuwa wanapenda bet builder. Eh bana, hiyo game uzuri Tonali kama anarudi tunajua tuna kadi yetu ya njano pale inaelea wani. Lakini chuma 2, kona 8, kadi 3 za njano zipo kwenye hii game. Hizi ni mechi ambazo tunasemaga zimeshiba kwenye ofisi zetu. Yaani ina kila kitu. Ni moja kati ya game kama hii hapa. Itakuwa na kila kitu.
Wanangu, mnasikia chuma ni 2, kadi ni 8, kona 8, kuna kadi humo ndani usisahau.
Kona ni 8.
Kwa hiyo wanangu, maisha ni hivi hapo, ni wewe tu utachagua.
Na ofisini bwana Evans, ofisini huwa tunasema hizi ndio mechi za kufanya nazo kazi.
Yeah, hawa ndo watu sahihi wa kufanya nao kazi.
Ya kazi. Lakini nawasisitiza, nimesema hivi msimu huu sitomtanguliza Spurs kwenye mikeka yangu. Kwa sababu anacheza na Newcastle, nategemea goli zipo.
Yeah.
Kwa sababu naye ana mawinga wanacheza pembeni, nategemea kona zipo. Kwa sababu pia naye ana wachezaji wagomvi wagomvi na Newcastle pia ana wachezaji wale wababe wababe, tunategemea kupata kadi za njano.
Kadi.
Ila sijasema umpe double chance Tottenham ukamtanguliza. Kuwa makini.
Tunadondoka Ligue Championnat Ufaransa pale Ligue 1.
Yeah man.
Kuna mechi ya Strasbourg dhidi ya Lens. Lens wameanza ligi vizuri na waliimaliza ligi vizuri vile vile.
Yeah, sahihi.
Wanaenda kucheza na Strasbourg ambayo kwangu mimi ni timu ambayo inafunga sana pia.
Sana.
Yaani hata akifungwa atafunga pia.
Yes.
Lens kwenye kufunga sina mashaka naye. Mechi hii tunafanyaje?
Hana tatizo. Hiyo mechi ni chuma mbili ziko wazi.
Yaani hizi
Hizo ni mechi ambazo hutakiwi kujiuliza.
sisi mtaani tunasema iko wazi kama ya mbuzi.
Yes, inaonekana kabisa chuma mbili zipo.
Basi sawa. Mechi nyingine ambayo kwa haraka haraka nikiangalia hapa, mechi ya Olympique Lyon dhidi ya Le Havre ya Diego Popa Mbwana Samatta.
Oh. Kama Wakamaria wanataka kutupa macho weekend hii, Hii mechi sio ya kuacha kuiangalia. Japokuwa Le Havre bado hawana hiyo yes, ya kupambana.
Maso ya kupambana.
Naamini wataruhusu chuma.
Mwanangu Prolific, tunaondoka zetu Flex sasa.
Yaman, yaman.
Pipa letu ofisini, tunahama ofisi.
Ofisini huko
Ofisi yetu saizi kazi inatupeleka Ujerumani.
Bundesliga.
Bundesliga kule ndo shangwe kila saa watu wanashangilia wako kwenye wavu.
Watu wako direct tu.
Mechi ya kwanza inawakutanisha Elversberg dhidi ya Bayer Leverkusen. Hii tunafanyeje?
Yo. Moja kati ya timu ambayo imeni disappoint sana last season ni Bayer 4 Leverkusen. Jamaa of course niliwaelewa kwa sababu ya hangover ya namna ambavyo waliperform.
Bingwa ule, yes.
Yes. Lakini msimu huu naamini wanakuja kujitafuta. Alafu Wolfsburg sio wanyonge. Watakufuata tu, watakuja. Yaani over 1.5 yake hiyo naamini hata kwenye kampuni nyingi za kamari odds zake zitakuwa down sana. Lakini chuma mbili, kwa sababu sisi wakamaria siku hizi tunasema atubeti beti, lakini tafuta safe options ambazo zinaweza zikakupa hela kiasi fulani.
Yeah.
Game hiyo hapo chuma mbili zipo.
Kuna mechi ya RB Leipzig dhidi ya Borussia Mönchengladbach.
Wow. Gladbach wabishi, Leipzig walijaribu kujiintroduce misimu kadhaa hapo. Nadhani bado wanaendelea na namna ya kujitafuta kurudi kwenye ile piki ambayo walikuwa nayo, na kipindi hicho mwanetu ule Mtanga alikuwa kwenye timu yao.
Yusuf Poulsen.
Yes. Na ni huu msimu naamini watakuja kujiuliza nani bana nani Leipzig. Lakini kitu kikubwa ambacho naweza nikasema kwenye hii game ni game ambazo mimi huwa siogopi kutake risk. GG kwenye hii mechi naiona.
GG.
Pamoja na kwamba Leipzig anafunga lakini anafungwa.
Yeah. Union Berlin baada ya kushuka daraja wamerejea.
Wamekuja kujiuliza tena.
Yeah, hapa na wanaenda kukipiga na Frankfurt. Wao watakuwa nyumbani. Unajua ulizungumza kitu nyuma kuhusiana na Bundesliga. Uwanja wa Union Berlin ulijengwa na mashabiki.
Yeah, sahihi.
Yaani watu waliacha shughuli wakaenda kufanya shughuli ya kujenga uwanja.
Kaenda kufanya shughuli ya kujenga uwanja.
Na kitu kizuri zaidi, ikifika kipindi cha Christmas, huu uwanja mashabiki wanatumika kwenda sehemu ya kusherehekea Christmas.
Yes, sahihi.
Kwa hiyo Ujerumani wana utamaduni wa peke yao sana.
Yeah, ndio hicho nilikuwa nawaambia washikaji.
Yeah.
Angalia Bundesliga utaenjoy culture ya mashabiki kuanzia wakiwa wanaingia uwanjani, wakiwa nje ya uwanja wao, wakiwa uwanjani na mechi ikiwa inachezwa.
Yeah. Nje. Yeah. Noma. Naamini kuna siku tutakuja kupiga story kuhusiana na Bundesliga na utamaduni wao ambao wako nao.
Bundesliga, yeah, sure. Sure.
Kwa hiyo hiyo ni kazi ya siku nyingine, tukikutana hapa tutaongea vitu vingi sana.
Yes.
Mechi nyingine ambayo iko hapa, nimeona kuna mechi ya Borussia Dortmund dhidi ya Frankfurt.
Wow, bonge moja la game. Frankfurt nategemea pia msimu huu atakuwa ni challenger mzuri, lakini simpi nafasi ya kuwa labda kwenye majina makubwa ambayo majina ya top ambayo yatakuwepo kwenye ligi baada ya ligi kuisha, ila naamini ata challenge. Dortmund ni timu ambayo inaruhusu sana magoli, so inafunga pia. 2+ ipo kwenye hiyo game. Wale washikaji wa kubeti, nenda kwenye Asian over pale, kachukue over 2.
Wanangu mnasikia Asian over 2.
Najua odds 1.3 wataikosa.
Sawa. Chuma letu sisi linaamsha tena. Hilo linadondoka Italy Serie A. Kule ndo kwa Kamaria sasa wenyewe mahali walipo.
Ofisini huko. Hao wacheza kamari hao.
Kuna mechi ya Juventus dhidi ya Parma.
Wow.
Juve jana wakati mzuri hapa katikati.
Sahihi, sahihi. Juve na Parma walipataga skendo ya kucheza kamari, wote wakashushwa kwa wakati tofauti tofauti.
Yeah. Calciopoli inawahusu watu.
Yes. Na Parma wamempoteza golikipa wao yule Mjapani.
Ya Suzuki.
Tutegemee Parma msimu huu atatoboka sana golini. Moja kati ya performers wazuri kwenye eneo la goalkeeping msimu uliopita wa Serie A ni yule bwana mdogo.
Ya Suzuki.
Na ndio maana alipata mpaka nafasi kwenye timu ya taifa ya Japan. Sio rahisi.
Sio rahisi
So nategemea ni mechi ambayo Juve ana nafasi kubwa sana ya kushinda hiyo game.
ya kushinda.
Japokuwa kumlinda double chance sio kitu kibaya.
Kuna mechi ya Sassuolo dhidi ya Torino.
Wow. Wote wabishi hao. Mwanangu mimi nikija hapo ukiniuliza option ambayo naweza nikasema ni safe. Bana, hiyo option ya foul over ya kwanza ambayo utaikuta kwenye kampuni yoyote ya kamari unayotumia fouls. Sassuolo nao jamaa na Torino wanagongana sana uwanjani.
Torino.
Lakini vile vile Torino hajaanza msimu mzuri.
Yeah.
Najua AC Milan amempiga wiki iliyopita, lakini itakuwa ni game yenye ushindani, ndio maana nasema watagongana sana kwa sababu wote wanatafuta kitu. Lakini kwenye upande wa magoli na kona siwezi nikamshauri sana mkamaria, ila mimi upande wa foul kuanzia over 22.5 mpaka over 24.5 hapo kati, chukua hiyo hela.
Hiyo tunaishi nayo. Tunatoka hapo tunadondoka zetu Spain. Spain hapa nikiangalia angalia nakutana na ndugu zako Real Betis. Wao watakuwa wageni.
Antony Cucho Hernandez,
Yeah, watakuwa wageni wa Levante. Hapa tunafanyeje sasa?
Levante wanyonge sana. Alafu Betis nimesema ni moja kati ya timu ambayo ita challenge sana msimu huu. Timu yao iko vile vile. Betis afunge goli.
Na ukumbuke ametoka kumkwangua Valencia jana.
Yeah.
Ukizingatia ni namna ambavyo mechi ilikuwa ngumu, lakini ikahitajika moment moja Betis wakaweka afu wakatulia.
Ngumu. Watu wamaliza.
Betis mpe chuma.
Apate chuma tu kwenye mechi hii.
Yes, chuma hiyo moja.
Naona vijana wangu kutoka Basque pale Real Sociedad wanakipiga dhidi ya Espanyol.
Oh, bonge moja la game. Oyarzabal dhidi ya washikaji ambao tumetoka juzi kuwafunga sisi. Na Espanyol hii mechi anakuja kujiuliza. Kwenye upande wa vyuma sito guarantee sana kwa Wakamaria. Hii game ni ile ile, watagongana sana. Fouls zipo nyingi.
Viatu ni vingi.
22.5, 23.5, 24.5 unazipata. Au hebu nenda kwa Espanyol acheze faulo 10 plus.
Yeye mwenyewe tu.
Ni hela yeye tu 10 plus ni hela.
Sawa. Mechi yetu ya mwisho Spain, kuna mechi ya Sevilla dhidi ya Atletico de Madrid.
Wow.
Sevilla kama amejipata msimu huu.
Alafu Sevilla ameanza kujitafuta msimu uliopita.
Yeah.
Na ni msimu ambao pia na yeye anatakiwa kurudi kwa sababu unajua Sevilla kuna kipindi alikuwa ni top team Spain.
Yeah, ukimwona kwenye Europa anafanya vizuri.
Anachukua ma Europa manini eh. So nategemea pia kwa daraja la wachezaji wake na daraja la wachezaji wa Atletico Madrid kuna midhania ambayo kiuhalisia unaiona hivyo. Ukiwatoa watu kama kina Alvarez kina nani wale, Sevilla na watu kina Ejuke kina nani, watu wazuri sana. Of course hii game bwana, chuma mbili zipo.
Chuma mbili ziko wazi kabisa.
Zipo sana chuma mbili.
Tunadondoka Jumapili kama kawaida, tunarudi pale pale.
Wow. Tunamalizia weekend yetu.
Namaliza weekend Premier League. Mechi ya mapema kabisa saa 10, Chelsea akiwa Stamford Bridge dhidi ya Brighton.
Yes.
Chelsea ametoka kushinda kwa shida shida hapa nyuma. Brighton katoka kumkanga mtu gongoni. Hapa tunafanyaje?
Ni mechi ambayo kama unataka ujichinje mwenyewe, weka under hiyo game. Mimi nimekwambia yule golikipa wa Chelsea, kama Chelsea walikuwa na bahati ya kuwa mabingwa msimu ule ndio atakayewachelewesha. Lakini sisi kwenye kamari tunamtaka.
Ndo tunamuenjoy huyo sasa.
Au sio bana? Brighton anafunga, Chelsea anafunga. GG ni option ya wazi kabisa hii.
Nyeupe.
Yaani nyeupe kabisa. GG ana hiyo option, hiyo game ipo kabisa.
Mechi nyingine ni Leeds akiwa nyumbani dhidi ya Brentford. Brentford ametoka kumkanga Spurs.
Yes.
Anacheza dhidi ya Leeds.
Umemwona Leeds kwenye pre-season?
Yeah.
Kuna mechi hajafunga?
Hata mechi ya weekend tu ameingia kambani.
Oh, ni mechi ambayo Leeds kufunga goli uhakika, Brentford atafunga, lakini safe option over 1.5 ipo, ina hela nzuri kabisa yeah.
Brentford inakuwa ni option safe zaidi. Aha. Kuna mechi ya Sunderland na Fulham.
Ni very tricky game.
Sanda kafungwa, Fulham kafungwa.
Yes, ni very tricky game na kila mtu anakuja kujiuliza.
Yeah.
So mimi kwa upande wangu msimu huu nimetaka sana kuwekeza, sio kubeti zaidi, kuwekeza. Game kama hizo mimi naziskip.
Uwekezaji unaachana nazo.
Yes.
Hizi ni mechi ambazo levels ukijichanganya tu unaumia.
Very tricky. Unaumia.
Mechi ya mwisho ni Man United dhidi ya Ipswich Town.
Washikaji zangu najua wanaweza wakaja dimo wakanikaanga sana. Watanikaanga sana. Lakini wanangu United hawezi kupoteza game ya Ipswich. Alafu tutakuwa matofali ya kuchoma. Oya, sikiliza wewe, uje unidai United kuchania mkeka. Lakini option safe hapo ni United kufunga goli kwanza, lazima atafunga. Hawezi kwenda mechi mbili hajafunga goli mwanzo wa ligi. Hawezi kwenda mechi mbili hajafunga, lakini kona nne, sisi ni moja kati ya timu ambazo zinashiriki sana kutoa kona. Tunatoa sana kona sisi kwa wapinzani, lakini pia sisi tunapata sana kona kwa sababu namna ambavyo tunacheza eneo la mwisho.
Tunapata sana kona.
So kona nne kwa United mpaka 5 plus zipo. United kufunga goli. Unaogopa, unaona nimeongea kishabiki, mlinde United bwana, double chance bwana. Au first half mpe double chance United, hawezi kutoka first half akiwa amefungwa.
Tunaondoka zetu ofisi na Ufaransa.
Yes.
Mapema kabisa mishale ya saa 10 kuna mechi ya Paris FC dhidi ya Nice. Paris amekuwa kwenye mazingira mazuri sana msimu uliopita. Kamkanga PSG nje ndani.
Yes.
Hapa vipi?
Ubishi na ubabe. Na iskip hiyo game.
Tunaachana na hawa watu kwa sababu OGC Nice pia na wenyewe hawana mazingira mazuri.
Yes. Yeah, sure.
Mechi nyingine ni Rennes dhidi ya Le Mans.
Ni game ambayo naamini iko wazi sana.
Kwa Rennes
Yes, kwa Rennes iko wazi sana. Apate chuma au wewe kachuma mbili tu zipo kwenye hiyo game.
isipo. Mechi ya mwisho itakuwa ni mechi ya Monaco dhidi ya Olympique de Marseille.
Ise, bonge moja la game. Monaco, Marseille kuna kipindi ambao nao pia walikuwa kwenye level fulani ya ushindani kwenye ligi.
Yeah.
Na Monaco hata atoboe vipi, lazima atoboke. Yaani hiyo ni game ambayo wote hao kuconcede ni kitu cha kawaida.
Kuconcede ni kitu ya kawaida.
So kwa mwanangu ambaye anataka safe option aweke mzigo mrefu, wewe chukua over 1.5 hapo afu jikaushe sehemu fulani hivi kusubiri hela yako.
Sawa. Tuna zetu Ujerumani. Kuna mechi ya Freiburg dhidi ya Werder Bremen. Freiburg yuko nyumbani.
Werder Bremen anakaribishwa. Over 1.5 ipo kwenye hiyo game bila maelezo mengi.
Ipo. Sawa.
Kuna mechi ya Augsburg dhidi ya Schalke 04.
Schalke 04 Na by the way, moja kati ya timu ambayo mimi nimekuwa nikifuatilia miaka hiyo, kuna misimu BBC walikuwa wanatangaza ligi ya Bundesliga.
Wamerejea ligi kuu hawa watu. Yeah.
Schalke 04 ni moja kati ya timu ambayo jina lake lilikuwa mdomoni kwangu. Nategemea over 1.5 kwenye hiyo game. Ni jinsi ambavyo Schalke walicheza dhidi ya Real Madrid ilinipa picha ni timu ya aina gani itakuwepo kwenye msimu wa Bundesliga.
Mimi moja kati ya timu ambazo nilikuwa nazipenda, na nilikuwa nazipenda kwa sababu ya rangi ya jezi zao. Cha kwanza nilikuwa naipenda kwa sababu ya Manuel Neuer ambaye leo yuko Bayern Munich.
Schalke 04. Yeah, yes, yeah.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Jean Klaas Huntelaar, moja kati ya watu walikuwa wananifanya mimi na enjoy sana.
Kijana wao yule. Yeah, sahihi, moja kati ya wachezaji wazuri sana kuwahi kucheza kwenye ile timu.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Hamit Altintop, walifanya mimi nikaipenda sana Schalke.
Kumbe umewafuatilia sana Schalke 04.
Schalke 04 mimi ni timu ambayo nilikuwa yani hakuna namna nilikuwa naacha kuangalia mechi za Schalke 04.
Mimi jina lao ndo lilikuwa linanifurahisha.
Na kitu ambacho kilikuwa kinanivutia mimi nilikuwa nasubiria tu Revier Derby wao dhidi ya Borussia Dortmund, na mechi ichezwe Veltins Arena, uwanja wa Schalke.
Jina lao lilikuwa linanifurahisha sana. Dhidi ya Borussia Dortmund. Bonge moja la game, bonge moja la game. Wa Schalke 04, yes, Veltins Arena.
Wana utamaduni, unajua wao na upande ambao wanakaa matajiri.
Kule kaeni kule. Alafu sisi watoto wa mtaani, Sisi watoto wa mtaani tutakaa kule.
Hii si timu ya wachimbaji, hii timu ya wachimbaji. Tutakaa huku, watu kutoka Signal Iduna Park watakaa upande huu.
Tutakaa huku nyinyi watoto wa mtaani.
Vibe ni kubwa sana. Kwa hiyo msimu huu pia inawezekana nikashawishika zaidi kuiangalia Bundesliga kuliko ligi nyingine yoyote msimu huu kwa sababu ya wanangu Schalke 04.
Kelele nyingi sana. Bundesliga. Sahihi, sahihi.
Tokea hapo mwanangu, tunadondoka zetu Italy. Kuna mechi ya Napoli dhidi ya Como.
Wow.
Surprise package ya msimu uliopita.
Hiyo game iko weekend hii.
Iko weekend hii Jumapili na mechi saa 1:30.
Aisee, ni game ngumu sana. Yaani ni game ambayo kishabiki ni ya kuiangalia.
Usitake kutuambia tu skip hapa.
No, hiyo game ina vitu ambavyo unaweza ukavipata. Mimi nakuhakikishia hiyo game ina kadi tatu za njano.
Kadi tatu za njano.
Over 2.5 yellow cards. Kwenye Sportbet huwa tunasema bookings. Nenda akachukua hizo kadi tatu.
Ni hatari. Inter atakuwa mgeni wa Cagliari.
Inter bado ni mbabe sana kwenye ile ligi. Yaani ana miaka miwili mitatu ya kuendelea kuwa mbabe.
Ya kuendelea kutesa watu.
Yes. Yuko away lakini double chance kwake ni option nzuri zaidi. Au ukinisikiliza mimi nitakwambia mpe Inter double chance second half.
Hatari.
2x ya second half.
Lazio atakuwa Olimpico pale dhidi ya Genoa, na Lazio unajua ametoka kushinda chuma 1-0 kwa mbinde sana.
Yes. Na ni mechi ambayo hakuna mtu alikuwa anategemea Lazio anaweza akashinda. Unajua Lazio hana ile form aliyokuwa nayo ya kipindi kile. Kwa kina Chilo Chilo Immobile, yes.
Kipindi kina Ciro Immobile, yes, haipo.
Hayupo kule tena. Kwa hiyo ni timu ambayo pia tunaingia nayo kibiashara tukiwa moyo.
Una mgagaziko hauko sawa sawa.
Yes. Hii ni game ambayo under 4.5 ni option nzuri zaidi. Au hakuna timu ambayo kati yao hao watafunga goli tatu mfululizo.
Sawa. Tunadondoka zetu Spain.
Nyumbani hapo.
Real Madrid watakuwa uwanjani mishale ya saa 12 wakimkaribisha Malaga.
Tunaenda kumkaribisha Malaga kwenye ligi tena kwa wakati mwingine. Njoo nyumbani.
Huyu ndo aliwapa Isco huyu.
Yes. Na of course ni moja kati ya talent kubwa kuwahi kucheza Bernabeu kutoka kwa hao watu, lakini msimu huu tuko serious sana. Unaona tumewekeza watu, tumenunua jezi za gharama. Madrid msimu huu tuko serious sana. Of course ni game ambayo Madrid kushinda ni nyeupe kwa namna ambavyo kuna pressure inatoka kwa Barcelona, na itategemea matokeo ya Barcelona baada ya Madrid kucheza leo itakuwaje.
Yeah, itakuwaje?
So unategemea ni game ambayo Madrid kushinda ni straight.
Kuna mechi ya Deportivo La Coruña, hawa wamerudi ligi kuu dhidi ya Valencia.
Yes.
Deportivo wako nyumbani, wana Pierre-Emerick Aubameyang.
Yes. A very very tricky game. Na of course ni moja kati ya wachezaji ambao wameanza kuzungumzwa, nimeanza kuwaona baada ya kuwa wamefunga goli juzi pia.
Yeah.
Kwamba jamaa yuko pale ni kama dunia imemsahau hivi. Na washikaji, naamini ni game ambayo pia ni game za aina ile ile za kugongana gongana. So kadi tatu plus zipo za njano au booking pia unaweza ukaenda Sportbet pale ukaweka over 2.5.
Mechi ya mwisho la ligi itakuwa ni mechi ya Celta de Vigo dhidi ya Athletic Club Bilbao, vijana kutoka Basque wengine.
Hawa jamaa bana, Athletic Club Bilbao ni timu ambayo nilitegemea ingefanya makubwa sana, hasa kipindi ambacho wanasema Nico Williams no you will stay, lakini kiukweli wameniangusha na ni timu ambayo inatoboka sana.
Yeah. Yeah, ya Bilbao kwenye hilo sijawahi kuwa na mashaka nao.
Yani wanatoboka sana. Ni game ambayo unaona kabisa over 1.5. Hata kama wamekutisha au jamaa wamekuwekea labda odds 1.4, hata kama ni odds 1.5, hiyo game ina chuma mbili za wazi kabisa.
Kuna wanetu bana wanapenda kwenda Marekani, MLS kule.
Yes.
Game nyingi sana zinapigwa.
Yes.
Hapa tuangalie tu mechi chache ambazo zinaweza zikawa zina faida kwa watu. Nimeona mechi ya Atlanta United dhidi ya Charlotte FC. Hii tunachezaje? Kwa sababu mara nyingi mimi nachezaga over mechi za MLS.
MLS. Yes. Yes, MLS ni wanapigana sana vyuma. Lakini sasa mimi pia naweza nikakuongezea kitu. MLS mimi nacheza sana mashuti. Washikaji zangu Kwenye chimbo langu la kamari pale ofisini kwetu wanaelewa. Wakiona tu mkeka wa mashuti Amerika Kusini au hapa Amerika Kaskazini kwa kina MLS, wanajua hii ni hela.
Ni mawe tu napigwa mule.
Mashuti wanapigiana sana mawe wale jamaa, wanapigiana sana mashuti. So zile over za mashuti unaweza ukaenda nazo, au wanavyofanya Evans kuweka magoli. Ile ligi bana wanafungana bana.
Kadi.
Lewandowski unajua ameingia jana lakini katupia sana vile vile kadi kule, si uhuni mwingi. Wamarekani wengine wako pale watakuwa wakacheze basket huko, ila kwa sababu wana talent wakaja kwenye mpira ngumi mkononi, ugomvi mwingi. Na kuweni makini na matapeli mtamiami, wale ni wezi.
Haki ya Mungu. Jumatatu kutakuwa na mechi ya Aston Villa dhidi ya Arsenal. Hii tunaianza wiki.
Bonge moja la game. Unai katoka kupoteza na nategemea Aston Villa yuko nyumbani.
Aston Villa yuko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Villa Park pale.
Moja kati ya kocha ambaye anakuaga na mazingira magumu kuelezewa huwa anakuwa ni Unai.
Pagumu sana.
Unai huwa anaamini Arsenal ndo alimfelisha. Kwa hiyo mara nyingi huwa akikutana nao huwa anataka kuwapa game. Alafu Spurs Aston Villa I mean katoka kupoteza. Amechukua 4. Sio?
Nne zimenyoka kabisa.
Na ni moja kati ya timu ambayo ilianza toka msimu uliopita kuzungumzwa disciplinary haiko vizuri.
Yes.
Inaonekana pia kuna namna ambavyo Unai anashindwa kuicontrol dressing room ya wachezaji ambao hiyo timu nao pia ina wachezaji wa Kiingereza wengi.
Yeah.
Lakini naamini ni game ambayo over 1.5 ipo. Arsenal atascore, Aston Villa atascore.
Serie A pale kuna mechi ya Lecce dhidi ya AS Roma. Roma pia ameshinda kwa mangamngam sana, goli la Donyell Malen.
Ebana Roma nina misimu nao kama mitatu, hawajawa ni team favorite kwangu kufanya nao kazi. So the end of the day mimi naweza nikasema hiyo game afu ni Jumatatu, unakuta mmeondoka weekend na michuzi nakuja kupotea Jumatatu. Evans, hiyo game cancel.
Cancel.
Yes.
Atalanta dhidi ya Bologna.
Wow. Wote watukutu hao. Hebu tuwekee foul za kutosha. Na cards, na cards.
Fouls ziwe nyingi tu mle ndani na kadi.
Wote watukutu hao. Na kuna mchezaji wangu mpendwa sana Federico Bernardeschi.
Tumalize. Mtu hatari sana huyo.
Mtu hatari sana. So hiyo ni foul na kadi.
Tumalize mwanangu na Spain, La Liga pale kuna mechi ya Barca dhidi ya Rayo Vallecano.
Hiyo ni hela kabisa kwa Barcelona. Na kama yupo Camp Nou, nenda na Barca.
Yupo Spotify pale.
Rayo hawezi kumtingisha Barca.
Lakini hao ndo watu ambao wananyimaga ubingwa wa watu, yani kwenye safari ya ubingwa.
Huwa wanamchallenge, lakini hawajakutana kwenye ile hatua sasa. Muda huu Barca bwana kwenye kamari. Mimi kishabiki nitavimba Barcelona, lakini kwenye kamari ni moja kati ya timu nzuri sana kufanya nayo kazi.
Hili ni jeshi.
Yes. Mpe Barca chuma, najua itakuwa na odds chache sana, mpe tu Barca. Chukua hiyo 1.2, 1.3 aliyopewa. Hata ya tu hapo.
Prolific bana, mimi nakushukuru sana mzee wangu kwa kudondoka tena HQ kwa mara nyingine.
Yeah man. HQ.
Tumepiga story nyingi, tumeenjoy, watu wamepata madini, pia tumetengeneza mikeka, watu waendelee kuenjoy.
Nyumbani hapa. Yes.
Mimi nakushukuru sana mpaka wakati mwingine tena ambao tutapata nafasi ya kuwa hapa. Naamini tutakuwa tunazungumza vitu nje ya football.
Eh bana, shukran sana. Na Betting Brain ni maisha halisi ya vijana wa mtaani.
Yes. Yeah.
Wale ambao tulianza nao toka tukiwa chini mpaka tunafika hapa wanaelewa.
Yeah.
So Betting Brain mimi mara nyingi siwi mwenye mgeni, lakini naamini kwa sababu kila siku, sababu hii ni familia ambayo kuna vijana pia wanaingia kila siku. Huwa na enjoy sana nikiwa hapa na mimi hapa ni nyumbani bana.
Yeah.
Yes, na tuendelee kucheza kamari wanangu. Ndani ndani, nje nje.
Profiles inajieleza. Oya wanangu, nilikuwa leo na midfield Kisheti, sukari iko hapa. Wewe unachokitaka chote utakipata kwake. Kwa hiyo ametupa madini mengi sana, ametupitisha maeneo tofauti tofauti, tumewekeza pia wanangu, na mchongo mzima kwenye kuwekeza kwetu ni hapa. Huyu ndo mtaalamu, hili ndo chimbo.
Ela bet.
Dondoka Helabet mwanangu, tengeneza akaunti yako, jisajili mule ndani. Code wakikudai code ni Vina88, promo code ni Vina88. Hiyo ndo promo code yetu sisi mabingwa, tuko humo, tumetulia. Kwa hiyo weka mikeka yako pale, umesikiliza option kibao, unyama uko humo. Mimi naitwa Evans Evodius, wamezoea kuniita Deuce Vance. Mpaka wakati mwingine tena tutakuwa na nani, tukutane hapa hapa kwenye ubongo wa betting, tunaita Betting Brain. Mpaka wakati mwingine.